Mimi naitwa Pasco Africanus Machage, ni mtaalamu wa mifugo, niko magereza. Hawa bata tulionao hawa wanaitwa bata maji, kitaalamu wanaita white Pekin. White Pekin hawa ni bata wazuri sana, ni kama walivyo bata wengine, walivyo bata bukini, walivyo wale bata kienyeji, tabia zao ni zile zile. Bata hawa watamiaji wao toka kutaga ni siku 28 kama walivyo bata wengine, tofauti na kama walivyo kuku. Kuku ni siku 21. Bata hawa wanaweza kutaga mayai 200 mpaka 280 kwa mwaka. Tabia ya bata wanapenda kuogelea, ni kama walivyo bata wengine, na chakula chao mara nyingi hatuwapi chakula dry feed ile, mara nyingi tunachanganya kwenye maji kusudi kuwazuia ukabwa kwenye koo. Hawana magonjwa. Hawa bata ni carrier tofauti na kuku. Bata hawezi kumchanganya na kuku kwamba banda la bata liwe hapa, banda la kuku liwe pale. Lazima tuwatanganishe, maana magonjwa kutoka kwa bata kwa kuku kuingia ni rahisi sana. Wanaweza wakafa kwa haraka, lakini magonjwa kutoka kwa kuku kuja kwa bata sio rahisi, hayawezi kupata sababu bata hawa ni. Faida kubwa ya bata hawa, wana nyama nzuri na virutubisho, nyama zao ni tamu sana, tofauti na walivyo kuku, walivyo wale bata wengine. Wanaweza kutoa mayai 200 mpaka 280 kwa mwaka. Ni bata ambao hawana gharama katika ufugaji, wanakula chakula chao nao wachanganyia mapumba, mashudu, vyakula vingine wanakula, wanaogelea kwenye maji kama kawaida. Ufugaji wao hahitaji kosti nyingi. Bata hao ukitaka kuwapata wanapatikana Gereza Ubena. Gereza Ubena kama unaenda Dar es Salaam ukitoka Mikese. Kutoka Mikese ukienda mbele kuna sehemu moja inaitwa Bwawani. Bwawani unasikia magereza, Bwawani magereza, kuna shule pale magereza iko barabarani sana, ndio wanapatikana bata.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.